Tapera Mbewe aliweka historia kwa kuwa diwani mwenye umri mdogo sana nchini Zambia alipochaguliwa kuwakilisha wakazi wa wilaya ya Rufunsa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021. Anakumbuka changamoto alizokumbana nazo wakati akifanya kampeni kutafuta uungwaji mkono wa wapiga kura.
We were in a room with 20 interviewers.
Tulikuwa katika chumba na watu 20 waliokuwa wanatuhoji. Nilikuwa mwanamke pekee aliyehojiwa kati ya wote waliokuja. Nilipowasili walistaajabu. Waliniuliza, una hakika hujamsindikiza mtu mwingine au ni wewe umekuja kwa uteuzi? Hivyo ndivyo nilivyofika hapa.
Tayari Tapera amepata mafanikio katika sehemu yake, ikiwemo kuwasaidia wasichana kurudi shule baada ya kupata ujauzito na kuunda muungano wa wanafunzi kuwasaidia vijana kushiriki katika siasa za mtaani. Mara ya kwanza viongozi wa kijamii hawakuwa na imani kwamba ana uwezo wa kutimiza majukumu yake.
It didn't come on a silver platter.
Kwa kweli haikuwa rahisi. Kulikuwa na changamoto kadhaa nilizokumbana nazo mwanzoni, lakini nilisimama na kugombea katika eneo la kijijini. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba mila na utamaduni vinatangulia kabla ya kitu kingine. Kwa hivyo kulikuwa na mvutano mkubwa sana kati yangu na viongozi wa kijamii kwa sababu hawakubali kuona kijana kama mimi na hasa ni mwanamke kuwa kiongozi wao, kuwa mtu anayestahili kuripoti kwake.
Mama yake Tapera, Charity Ntewewe Mbewe, anasema kwamba binti yake ana uwezo wa kuwa kiongozi na kwamba hakustaajabishwa kuona kwamba anakuwa kiongozi.
We've shaped her to be what she is today.
Tapera alikuwa na nidhamu kwa sababu tulihusika kama wazazi.
During her growing up, I used to take her for, she used to follow me, not really taking her to where I used to go, but following me like to community meetings.
Tumemkuza na kuwa alivyo sasa. Wakati alipokuwa anakuwa, alikuwa ananifuata kila mara nikienda kwenye mikutano ya kijamii, na alikuwa mtoto aliyetaka kujua kila ninapokwenda, kujua ninachofanya.
And she was like this child who would always be like, "Mom, where are you going?
Kwa hivyo kutokana na mazingira ya kijijini, Tapera alikuwa ananifuata ninapokwenda kuhudhuria mikutano ya kijamii, kanisa, na hili ilimsaidia sana kutangamana na watu.
I want to see what you do." So me being in that rural setup, Tapera used to follow me to community meetings, church meetings, and this really helped her how to interact with people.
Kando na kuwa kiongozi wa kisiasa aliyechaguliwa kutoka chama cha upinzani cha Patriotic Front, Tapera ni wakili. Anasema anataka kutumia ujuzi wake wa kisheria kuwawakilisha watu wasiokuwa na sauti ya kujitetea katika jamii. Ndoto yake tangu utotoni ni kuwa rais wa Zambia.
I will not stop until I am president of Zambia.
Sitaacha hadi nitakapokuwa rais wa Zambia. Ndoto yangu ni kuiona Zambia inayomjali kila mtu. Nataka kuiona Zambia ambayo kila mtu anapata haki yake. Tunastahili kushiriki katika siasa.
We should be expected to be participating in politics.
Charity Ntewewe Mbewe anasema kwamba ana furaha sana na anajivunia kuona binti wake akinawiri na kuwa kiongozi bora katika siasa za Zambia.
As a mother, I'm proud.
Kama mama, ninajivunia kuchangia katika kumkuza kiongozi wa kitaifa kama Tapera na kumsaidia kutimiza ndoto yake.
To play a role in shaping a national leader like Tapera and helping her realize her dream, to me, I'm proud.
Najivunia sana.